Hiyo kama muuzaji unakuwa umeshindwa kupresent thamani ya kile kitu, ndio maana mteja anakuwa anaishia kukwambia ngoja nizunguke nitarudi baadaye.
Comment ça va ni kwa Kifaransa, ni hao kwa Kichina, lakini kwa sisi wenyeji wa mji tunakwambia habari gani. Ndiyo, ni siku nyingine mtazamaji wetu, tuko live hapa kukujuza mambo kadha wa kadha juu ya biashara, na leo tuko na swali kwa mshauri wetu wa masuala ya biashara. Huyu ni mbobevu anaitwa DENIS RWEYEMAMU, atakuwa hapa live kutupa mawili matatu kuhusiana na biashara. Naam, DENIS RWEYEMAMU, karibu sana. Karibu sana bwana Dennis.
Asante, asante, asante.
Leo umependeza bwana.
Asante, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Ndiyo bwana, bila kupoteza muda leo mtazamaji angependa kufahamu kuna kasumba fulani wanayo wateja wanakuja dukani wanaulizia bidhaa, wanakwambia tunarudi, lakini hawarudi. Wewe kama mbobevu wa masuala ya biashara unadhani kwa nini hili jambo hutokea?
Okay, kwanza ni kushukuru kwa swali lako zuri kwa sababu hii imekuwa ni shida ambayo imekuwa ikiwatokea wafanyabiashara wengi, wamekuwa wakikutana na scenario hii. Mteja anakuja dukani anaulizia bidhaa, halafu anaishia kukwambia ngoja nizunguke zunguke nitarudi, au ngoja nikafikirie. Limekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu wamekuwa wafanyabiashara wakikutana nayo hii kesi kwa muda mrefu sana. Imekuwa imeshaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini cha kushangaza, mteja akikwambia ngoja nizunguke zunguke, wateja wamekuwa wakiishia kuzunguka na hawarudi. Yaani hata akikwambia ngoja nifikirie, huwa harudi dukani tena kutaka kile kitu alichokuwa amekuja kukiulizia.
Yes, labda ni kwa nini ili jambo hutokea? Baba, ungetupa kidogo hints ni kwa nini wateja hawa huulizia kitu na kuondoka.
Kwanza mteja anapokuja dukani kununua bidhaa au huduma unayokuwa ameuza, anakuwa amejipanga, anakuwa na mawazo kabisa kwamba nitakwenda kwa mtu fulani kwenda kuchukua kitu fulani. Sasa sababu inayopelekea mpaka mteja kuishia kuulizia bidhaa na kuto kununua, sababu ya kwanza ni kutokuwa na fedha, kwa sababu sio wateja wote wanaokuja dukani wanakuwa na fedha. Mtu mwingine anaweza akawa anakuja anaishia tu kuulizia kile kitu kama anaweza akakipata. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo imekuwa ikiwafanya wateja waishie tu kuulizia na kuondoka. Sasa unawezaje kufanya ili mtu kama huyu aweze kuja kununua baadaye? Tutaangalia hapo baadaye, tutaangalia kwa chini. Lakini sababu ya pili imekuwa ni kutokuona thamani kulingana na kile kitu unachokiuza. Yaani mteja akiangalia bei na thamani ya kile kitu unachotaka kwenda kumuuzia vimekuwa havifanani. Yaani bei inakuwa ni kubwa, lakini thamani ya kile kitu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kama muuzaji unakuwa umeshindwa kupresent thamani ya kile kitu, ndio maana mteja anakuwa anaishia kukwambia ngoja nizunguke nitarudi baadaye. Lakini sababu ya tatu na ya muhimu na ya msingi, mteja kusema kwamba nitarudi baadaye, unakuwa hujamuonesha ule uharaka kwamba ni kwa nini hiki kitu nikuchukue sasa hivi. Yaani kwa mfano kama mimi nahitaji hii mic, unakuwa hujanionyeshea ule uharaka kwamba kwa nini mimi nahitaji hii mic kwa muda huu. Kwa mfano hii mic, tunaweza tukasema faida moja ya hii mic inakuwa na ile noise cancellation, inakata sauti. Kwa hiyo wewe utakaponiambia ukipata hii mic itakusaidia kutengeneza video zako vizuri, na ubaya au uzuri wa hizi mic zimekuja chache na zinakwenda si mchezo, yani zimekuja chache alafu na bei yake ni affordable, lakini pia watu wengi wanazihitaji. Unakuwa umenitengenezea ule uharaka wa kunifanya mimi nitake kuichukua hii mic kwa muda huo. Kwa hiyo utakapokuwa unamuuzia mteja na ukashindwa kuonyesha ule uharaka kulingana na kile kitu unachomuuzia, itakuwa ni sababu mojawapo ya mteja kukwambia ngoja nikazunguke tena sehemu nyingine, ili na kwenda akienda kuzunguka anaweza kukutana na watu wengine ambao wakamuuzia kile kitu na asirudi kwako.
Pengine muuzaji huyu wa bidhaa ile na huduma ile anajiuliza, je, nifanye nini ili niweze kuepukana na hilo tatizo?
Okay, ni swali zuri. Jambo la kufanya kwa, tunaweza tukasema labda tukianzia kwa yule mtu ambaye anakuja hana hela, kwa sababu watu wengi huwa wanakuja dukani kuulizia bidhaa alafu wanakuwa hawana hela au wanakuwa hawana maamuzi ya mwisho ya kufanya ile I mean kununua. Sasa takwimu zinaonyesha mpaka 85% ya watu wanaokuja dukani kununua huwa hawanunui kwa muda huo mpaka mara tano, yani mpaka amekuja kuulizia zaidi ya mara tano. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa kama mtu hana hela ni kumuuliza kwamba ulikuwa unahitaji kitu fulani, ndio. Shida ni nini? Au ni kitu gani kinatufanya, akija mteja kuulizia unaweza kumuuliza ni kitu gani kinafanya usiweze kufanya biashara na mimi kwa siku hii ya leo. Kwa mteja anaweza akakwambia labda mimi kwa leo sina fedha. Kwa hiyo utamuuliza ni siku gani labda utakuwa na fedha, na yeye anaweza kukwambia labda kuanzia siku fulani naweza nikawa na fedha. Kwa hiyo utachukua mawasiliano yake na kumwambia kwamba siku utakapokuwa na fedha mimi nitakuwa nakukumbusha, labda nikukumbushe kuanzia muda gani. Itakuwa ni njia nzuri ya kumfanya mteja kununua kile kitu unachokiuza. Japo sio kwa wateja wote unaweza ukaifanya, kwa sababu utakapokuwa unaifanya sana itakuwa inakushusha status yako. Kwa hiyo unaangalia ni kwa mteja gani na mteja gani. Lakini sababu ya pili ni kuhakikisha unaonyesha ile value ya kile kitu unachotaka kumuuzia mtu. Onyesha uthamani, lakini pia onyesha uharaka wa kile kitu unachotaka kumuuzia mtu ili mteja aweze kuchukua hatua kwa haraka. Kwa hiyo mteja atakapokuja dukani kwako, unaweza ukamuuliza kwanza, akishaonyesha zile kwamba anataka kukataa kile kitu unachotaka kumuuzia na kusema kwamba atarudi, unaweza ukamuuliza, hivi mteja, ni kitu gani kinachofanya usinunue hiki ninachokiuza, au ni kitu gani kinafanya usitake kuchukua hiki ninachokiuza mpaka useme utarudi baadaye? Anaweza kukwambia, labda mimi naona ni bei ndio inanifanya nisinunue. Kwa hiyo akishakwambia ukajua ni bei, kwa hiyo mtasema okay, wewe ulikuwa unahitaji kwa shilingi ngapi? Unamuuliza mteja. Hapo utakuwa umempa mteja uwanda mpana wa kujielezea, kwa sababu mara nyingi tunasema wateja huwa sio wa kweli. Yaani mteja huwa anapokuja dukani kwako huwa sio mkweli, kwa sababu anaona akikwambia ukweli utazitumia zile taarifa ili kumshawishi. Kwa hiyo mteja anapokuja dukani ana hide some information ili usiweze kumjua yeye kwa undani, kwa sababu mara nyingi huwa wanapenda kusema wateja huo sio wa kweli. Kwa hiyo utakapombana na mteja kukwambia ukweli, itakuwa ni sababu mojawapo ya kufanya wewe umuuzie. Kwa hiyo anaweza akakwambia, hiki kitu unakiuza kwa bei kubwa, alafu nikiangalia thamani yake haitoshi. Kwa hiyo wewe jambo lako au hapo unatakiwa kuonyesha ule umuhimu kwamba hiki ninachokiuza na bei vinaendana, thamani yake ni kubwa. Lakini pia uharaka. Wanaweza kukwambia ngoja nikazunguke zunguke sehemu nyingine niangalie kama vipo alafu nitarudi. Kwa hiyo wewe unaona tayari kwamba hiki kitu anakihitaji lakini sijamuonyesha ule uharaka. Kwa hiyo wewe mwambie kwamba ukienda kuzunguka ukirudi sijui kama utavikuta. Kwa hiyo tayari itakuwa ni njia ya kumuonyesha kumbe hivi vitu vinahitajika sana. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo au ndiyo mambo mtu akiyachukua akayazingatia akayafanyia kazi, hata ipata tena ile kauli ya ngoja nikazunguke zunguke alafu nitarudi tena. Nadhani nitakuwa nimekujibu.
Naam, asante sana Bwana Dennis. Labda cha mwisho cha kumwambia mtazamaji wetu ni kipi kutoka kwako?
Jambo la kumwambia mtazamaji au jambo la kumwambia mfanyabiashara ni kwamba kadiri siku zinavyoenda, wateja na wenyewe wanazidi kujifunza mbinu mbalimbali za kununua vitu, kwa sababu siku zote mteja anapokuja dukani kwako kununua anakuwa amekwisha kufanya research. Yaani kama mimi nataka saa, nitakuwa nimekwisha angalia kwamba fulani anauza saa hii ina vigezo gani na vigezo gani, na anaweza kwa fulani nikaipata kwa shingapi na kwako nikaipata shingapi. Kwa hiyo wateja wanatafuta sana zile bidhaa, taarifa za ile bidhaa wanayotaka kwenda kununua. Kwa hiyo jambo la kumshauri kama muuzaji ni kuhakikisha muuzaji na wewe uko up to date. Hakikisha unakijua vizuri kile kitu unachokiuza, lakini pia hakikisha unawajua wale competitor wako kile kitu wanachokiuza kwamba wanauza kwa bei gani, lakini pia kina taarifa zipi ambazo wao hawana. Kwa mfano anaweza akaja mteja akakwambia, hii saa yako ni shilingi ngapi? Ukamwambia hii saa ni 15,000. Akakwambia okay, unauza saa nzuri lakini kwa jirani yako pale anauza, lakini anauza kwa 12,000. Jambo la kuweza kumfanya yule mteja kumshawishi asiende kule, unamwambia yes, anauza 12,000 kwa sababu ni cheap na saa zake mara nyingi huwa ni fake. Sio kwamba unamharibia, lakini ni kwamba wewe unailinda biashara yako. Uko pale kuuza, hauko pale kushow off. Nadhani nitakuwa nimekujibu.
Naam, nashukuru sana Bwana Dennis. Mtazamaji wangu, maneno haya yalikuwa ni mageni kwa sababu ulikuwa ni mgeni jijini, lakini baada ya elimu hii lazima mtazamaji wangu umekuwa mwenyeji na umeyatambua maneno haya. Till next time, ni mimi Mr. Infotainer. Bye bye.